Habari za muda na ujumbe mfupi sana kwa marafiki na jamaa na wagonjwa ambao wanatumia dawa ya 4A9. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha kumaliza mkutano wangu na vyombo vya habari na kueleza Watanzania nilipofikia. Lakini namshukuru Mungu kubwa zaidi nimeweza kumthibitishia Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa inawezekana ule mstari wa positive ukaondoka na unaweza ukakaa takriban miezi 4 bila kupata ule mstari wa positive au kuonesha kama uliwahi kuugua maambukizi, kuugua virus unaoleta ukimwi, kwa maana ile memory inakuwa inafutika, unabaki kuwa clear kama ulivyokuwa kabla hujaambukizwa. Nataka kwenda kwenye ushahidi wa watu 100, ushahidi wa watu 30 nimevuka, ambao ndio ushahidi wa kisayansi kwa mujibu wa tafiti za kimagharibi ambazo mimi siziungi mkono hata kidogo na sikubaliani nazo kwa asilimia kubwa. Sasa nataka kuthibitisha kwa watu 100, na Mungu akinijalia na mafuta yakiwa rafiki, nitaanza ziara yangu katika bonde la Kilombero ambalo ndo nilifanyia tafiti. Kwa naweza nikazunguruka katika eneo lote lile kama Mungu atanijalia kupata mafuta ya kutosha. Tutakuwa na timu yote ya 4A9, timu ya kamera na mwandishi ili kuweza kupata ripoti nzuri kutoka kwa wahusika. Nilikuwa na formula yangu ambayo niliwapa wachache, ambao marafiki zangu wa karibu sana ambao niliwapa walikuwa hawawezi kuambukizwa wala kuambukiza, na ule mstari ukawa uko nasari na kuweza kupanda takriban miaka 5 6. Kwa nimeona sasa bila kupata chanjo au kupata dawa ya kuzuia maambukizi ya aina yoyote yatokanayo na njia ya mwingiliano baina ya mwanamke na mwanaume, tumeona sasa wale waliosoma negative na wamefika miezi 3 bado ni negative, tutawaanzishia hiyo dawa kama tutakubaliana, alafu tutakuwa tunakagua kila baada ya miezi 3 tunapima, je, ni positive au negative kwa muda wa miezi 12, yani kwa muda wa mwaka mmoja, na tutaongeza miezi 2, maana mwaka mmoja na miezi 2. Baada ya hapo ndio T.R.Msigwa atawaalika tena madaktari, atawaalika watu wa kawaida na atawaalika wanahabari wa kimataifa aweze kuchambua kwa kina amefikiaje hapo na kuweza kuondoa zile sui memory, sui antibody, sui antigen, vitu vya namna hiyo, kuweza kuvifafanua kwa kina na kueleza 4A9 inafanya nini. Na kwa kufanya hivyo sasa tutakuwa tunaliendea soko la Afrika na nje ya Afrika. Nashukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana, na niwapongeze wote wanaonisaidia, wanaonipa ushirikiano kwa jitihada zao, msaada wao ndio umenifikisha hapa nilipo leo. Leo najivuna sana sana kuona nimeleta furaha, lakini kuona ndio Mtanzania wa kwanza amemthibitishia rais tokea Benjamin William Mkapa atangaze kuwa ukimwi ni janga la kitaifa. Wasomi wetu, madaktari wetu waliendelea kuimba ukiwa na VVU, ukiwa positive huwezi kuwa negative, na madaktari wetu wameendelea kuimba hivyo kutokana na wakufunzi wao kuwaelimisha hivyo na wao kuamini hivyo. Hawakuzama kwa kina kutafuta suluhisho ni nini. Hakuna kitu kibaya sana kama ile mistari miwili. Mwanaume anaweza akakudharau, mwanamke anaweza akakudharau, ndoa zinavunjika, mahusiano yanatenguka kwa sababu tu ya kugundulika kuna mistari miwili. Naamini pasipo shaka yoyote ile nimeshapata jawabu la kutosha. Kazi kubwa iliyokuwa mbele yangu ni kujipanga, umakini, ili tuweze kufikia katika lengo tunalokusudia. Nimeonyesha ushahidi wa kwanza, nimewaambia waandishi wa habari pale nilipofikia, lilipoasisiwa wazo hilo, kutokana na ule binti wa Gongo la Mboto alivyokuwa analalamika kwa nini amepata maambukizi, namna alivyolifanyia kazi, namna alivyopata jawabu. Sasa nitumie fursa hii, nilisema na nasema tena nikiwa najua nachosema, neno ofa halipo. Yeah. Isipokuwa kuna namna fulani ya kuwasaidia baadhi ya watu ni kipato sio rafiki. Nawezaje kuwasaidia ili kuendelea kuwa na timu kubwa zaidi, ili tuendelee kusoma tabia za tabaka ya maradhi walioambukizwa HIV, ili tuweze kwa muda mfupi tuwe tayari tumeshakuwa na watu hivyo. Tuna watu zaidi ya 100, lakini wengi wako mikoani.
Kwa hiyo nimalize kwa kusema maneno mawili au matatu. Neno la kwanza ambalo ningependa kulisema kwa dakika chache hizi, tunakuruhusu ukapime hospitali yoyote, nchi yoyote, ukiwa negative utakuwa negative. Sharti letu ni moja, kipimo utachopima lazima tarehe zake zioane. Hizi testa au kipimo chochote utakachopima tarehe zake zioane. Lakini maji ikiwa peke yake, kipimo peke yake, box peke yake, pamba peke yake, tafadhali sana usinitumie. Lakini kama kipimo kila kitu chake kiko sawa, tarehe zake zote ziko sawa, kila kitu kiko sawa, naomba upime ukiwa popote pale, unitumie, nitapokea majibu hayo, kwa sababu kipimo ni salama. Kwa hiyo anza kwanza kutuma kipimo kabla hujapima, alafu baada ya hapo sasa ndio upime ili uweze kunitumia. Kwa hiyo kwa dakika chache hizi wale ambao kuna watu walikuwa na dhana dhana kutokana na vipimo, wanadhana sijui Msigwa hivi, Msigwa hivi. Mimi binafsi nimewasamehe kwa sababu najua ninachofanya, nafanya ninachojua, najua nilipotoka, wapi naelekea. Siwezi kufanya istizai hata kidogo, mchezo hata kidogo katika maisha ya watu. Najiamini nimeweza, na kwa uwezo wa Mungu nitaendelea kuweza. Kwa hiyo wajibu wangu wale wenye kipato cha chini na wale waliokata tamaa, marafiki zangu wengi hata wale kidogo walikuwa wamevunjika moyo, baadaye walipoona vipimo vinakuja vizuri wamenifuata, na wao sasa hivi majibu yao ni mazuri na wako negative. Kwa hiyo sasa swala la karanga siwezi kulizungumzia, wewe una akili yako timamu, ukipenda kutumia, mimi sikukupa wala sikushauri kutumia. Ila wale ambao wana imani kubwa na T.R.Msigwa, nimewatoa kwenye kifungo kikubwa cha kutumia karanga, wengine miaka 15, wengine miaka 28, wengine miaka 35. Ningewasihi tuende kwenye utaratibu sasa wa kuwa hatutopata maambukizi aina yoyote ya kutokana na mahusiano ya ngono. Kwa hiyo nitafute tuone tunafanyaje. Naomba vipimo popote pale ulipo, nisisifu kwa evidence, nilaumu kwa evidence, usiropoke ropoke tafadhali. Nithibitishie kwa vipimo, nipongeze kwa vipimo, nilaumu kwa vipimo. Ile ndio jambo ambalo mimi nimekusudia kulisema kwa dakika hizi chache. Niwashukuruni sana kwa kunisikiliza, na chukueni hatua, hasa wale wenzangu ambao kipato chao sio rafiki, lakini kuna wale walikata tamaa kwa sababu ya mavipimo. Naituma klipu hii kwenye namba zangu zote. Bahati mbaya sikuandika huyu ni mgonjwa au huyu ni mzima, nilisevu tu namba za watu. Sasa nitakapotuma ujumbe huu, kama haukufai achana nao. Kama unakufaa chukua hatua, au kama hukufai leo unaweza kukufaa kesho, kwa sababu watu wengi sana hata waliokuwa wananilaumu huko nyuma sasa hivi nimewafaa sana na wanafurahi sana na wako karibu sana na T.R.Msigwa. Kwa hiyo ujumbe huu unautuma kwenye namba zangu, kwenye namba zote ambazo ziko ndani ya simu yangu. Tafadhali utaupata ujumbe huu wakati wote, wasiliana na mimi tuone kitu gani cha kufanya. Naomba vipimo ambavyo vipo katika utaratibu mzuri ili tuweze kuona kama ni sisi tumekwama au kama ni wewe umekwama, nini tufanye ili tuweze kufikia katika lengo tunalolikusudia. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena, lakini niwapongezeni kwa mara nyingine tena kwa kunipa ushirikiano wa kutosha, na hatimaye najiona ni mwenye furaha kubwa kumthibitishia rais wangu kuwa nimeweza. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.